Hello, welcome to Bongo Trendy TV. Please don't forget to like and subscribe to our channel.
Leo kwako ni siku aina gani?
Mimi siku ya furaha tu kila siku, sikukuu tu. Si unaona jana sikukuu, lakini leo unakaa kama Jumanne. Unaambiwa Yanga akicheza ndo sikukuu. Leo kama Jumanne tu.
Moja kitu cha kushangaza, watu wengi walijiwa kwamba kama leo Simba angeweza kushinda dhidi ya Coastal Union, lakini umevaa jezi za wananchi unakuja kuishangilia Coastal Union. Kitu gani kikupa ujasiri ukaamini kwamba Coastal anaweza kufanya jambo lolote?
Siku nilokuja hapa Simba aloshinda ni mechi moja tu ya juzi kati hapa alishinda kwa penalti. Lakini zote naona anagongwa. Simba mimi naamini tu kila mechi atagongwa. Chupu chupu ndio suluhu. Yanga tuko vizuri, tupo wagumu kama jiwe. Usajili wetu kwanza tuliowachukua wote wanacheza first 11, wapo wako ngangali. Simba usajili wao mimi hata simuelewi hata mmoja. Nani afadhali? Banda la video. Hamna hata afadhali. Mimi nakwambia Boko ndo kakaa Boko Boko, Morrison ndo huyo anadondoka dondoka, anataka kuingiza kichwa ili apewe penalti, hamna lolote. Wamevurugana vurugana sasa hivi. Simba wanacheza na timu mbili, wanacheza na timu ya Manara, wanacheza na timu ya Yanga. Hapo ndipo wanapoteleza. Wanakuwa mambo ya Manara, lazima Simba kiongea lazima muongelee Malaika Manara. Umeona? Kwa sababu mimi Manara namuona kama malaika katika Yanga, ametoka kwa mashetani amekuja upande mwema kwa Yanga. Sasa mimi namuona wao wanamuongelea malaika wetu. Kila mechi lazima muongelee malaika wetu. Wana nini? Kwanza tunaomba kitu kimoja. Wakome kumtaja Manara katika mechi zetu au mechi zao. Wamwache Manara kama Manara akiwa na mambo yake na waizungumzie Yanga. Kwa nini unamzungumzia mtu binafsi na familia yake na mambo yake? Nyinyi mshakalia kutikavu, dondokeni tu basi. Lakini mbali za kumtaja Manara, Manara yule malaika wetu sisi sasa hivi. Na nyinyi si mnao wale kina Kashinde, wale wasemaji wenu. Mnashindwa nini? Mbona sisi hatuwataji kina Kashinde? Mbona tuwataji wale migongo mikubwa? Sisi hatutaki kuwataja. Lakini wao wakikaa wanaanza kutuzungumzia sisi, wanatuzungumzia Manara. Kwa hiyo mimi nasema hivi, waachane na Manara, wazungumze na wasemaji wao migongo mikubwa, wasituzungumzie sisi. Wao wana wasemaji wao migongo mikubwa na wengine tutaki kuwataja, wawaseme hao. Lakini sisi tuko vizuri, kuanzia usemaji, golikipa mpaka mbele, mpaka uongozi, mpaka tajiri, tuko vizuri, mpaka mashabiki tuko vizuri. Hatuna wasiwasi, tunanenepa tu.
Sawa. Wanasema kwamba uwanja huu wa Lupaso nyinyi ni kama sasa hivi mmemwagia vitu fulani, wao kwa unakuwa kama wa moto.
Wanaamini ushirikina sasa hivi. Ushirikina aende peponi. Washapotea. Washapotea uwanja, sisi wako tu sisi wa nyumbani na wao ni uwanja wa nyumbani. Sasa vimwagiwa vitu gani? Wao ndio walichinja kuku, hadi clip zipo, wanachinja kuku, wanachinja ng'ombe, wanachinja nini humu. Tumake mwaka jana walikuwa wanashiriki klabu bingwa, kwa wanafanya kila kitu, wameachiwa. Sasa hivi wanaposema tumefikiwa kitu hicho kitu gani? Wakakifukue basi.
Sawa. Wanasema ni kama safari yako ni kama ya chizi, inaenda umbali mrefu hapo unarudi na makopo. Wanaamini hii unachokifanya msimu huu na msimu wa mwaka jana ulifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mbio zako hawazifikiri na wala haziwatishi.
Sasa watoe suluhu moja, shatoa suluhu mbili. Mechi inayokuja wanatoa tena suluhu, au wanapigwa.
Na Mungu.
Wana Mungu, wana Mungu ndo wako moto kweli kweli. Wana Mungu wako moto kweli kweli, hawezi kukoswa, watapigwa tena. Sasa sisi watusubiri tuteleze. Kila mtu acheze mechi zake. Sisi tunacheza mechi zetu tunashinda, na wao wasubiri mechi zao watoe suluhu. Sisi kila mechi sisi finali, na kila mtu anayekuja tunampa dozi. Walikuwa wanasema Yanga tunakata upepo, sasa hivi sisi tunakimbia kama marathon, upepo ukatiki. Simba kaja tumempa panado yake kala kimoja. Kaja Azam tumempa panado yake, kwa sababu Azam alikuwa chizi kidogo, tumempa mbili, katulia. Kwa sasa hivi sisi tuna relax. Hatuna shida. Hatuna shida kabisa, na sasa hivi naenda kulala vizuri kabisa, tena jifunika shuka nyeupe sichafuki.
Wanaambia neno moja mashabiki wa Simba.
Mimi na mashabiki wa Simba, yani sawa sawa mashabiki wa Simba vipofu wanaenda, afu kama vile wameambiwa kimbieni, wanaenda kujigonga gonga. Sasa wafuate utaratibu, wasubiri wapewe fimbo au wapate maelekezo kwa mtu anayewafundisha jinsi ya kuona. Simba ameshapotea.
Shwari.
Kama kawa mwanangu.
Leo ni siku gani kwako?
Leo kwangu mimi siku nzuri tu.
Ni mchezo ambao watu wengi walizani ni rahisi sana kwa Simba dhidi ya Coastal Union, lakini mambo yamekuwa tofauti sana. Mnahisi wapi mnakwama Simba Sports?
Ni kweli mchezo ulikuwa mwepesi na mchezo ulikuwa mzuri sana upande wetu, kwa sababu ukiangalia Simba anaenda kucheza mechi ya leo alikuwa na pointi 7. Ina maana tungemaliza mchezo mzuri tulikuwa tuna pointi 10, tunakaa nafasi ya pili. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwanza Coast, kwa sababu Coast imeboostiwa. Sio Coast ile ambayo tunajua sisi, kwa sababu Coast mpaka sasa hivi kacheza mechi 4. Zidi ya kucheza mechi 4 mpaka sasa hivi ana pointi 3. Ametoa sare 2, amefungwa mechi 2. Kwa hiyo baada ya leo kutoa sare, anajua sare yake yeye imembebaje.
Akuangalia matokeo, yeye ameangalia sare imembebaje. Kwa sababu huwezi kushangilia sare unazunguka uwanja mzima kama umpata kombe la Afrika. Hii timu zetu zijifunze. Kama unaamua kucheza mpira, cheza mpira kuanzia mechi ya kwanza mpaka mwisho, ili watu wakuone na wachezaji wapate kuuzwa. Kama utacheza mpira baadhi ya mechi zingine mnadolola, soka letu haliwezi kuendelea daima.
Sawa, sasa hivi Simba licha ya kuwa mpate matokeo mazuri, lakini hata ule mpira mzuri ambao tulikuwa tukiuona msimu huu hatuuoni, na kama mmebadilishana vile, mpira wa Simba umeenda kwa Yanga na mpira wa Yanga umerudi kwa Simba, una nini la kusema?
Mimi ukiniambia mpira wa Simba umeenda kwa Yanga, mimi nitakuongopea. Utakuwa umeniongopea kwa sababu Yanga ana mpira gani ambao umeufikia kwa Simba? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ukiniambia mpira wetu sisi umepotea, bado mimi nitakuona wewe muongo, kwa sababu Simba, angalia mechi ya leo, mipira iliyolenga goli zaidi ya mipira 11. Si unanielewa? Kuna kitu kilichoendelea ambacho sisi viongozi wetu hawajashtuka. Mimi niombe viongozi wakae chini wafikirie, hii ni mechi ya 4. Kwenye mechi 30 bado mechi 26. Bado safari ni mbichi sana. Si unanielewa? Unaweza ukatoa sare mpaka 3 mpaka 4 na bado ubingwa ukawa pale pale. Kwa hiyo mimi ninachosema kitu kimoja, mpira sisi tunao na wachezaji wapo na pasi zilizokuwepo ni nyingi, nyingi sana yani. Ball position ukimuona mwenzako umemzidi basi ujue mpira wewe unao. Na ukiangalia mwamuzi wa leo akusimama katika haki ya sheria 17. Huwezi mchezaji anadondoka bila kuguswa, mwamuzi unashindwa, unachelewa kuchukua maamuzi. Ukiwa ndo Pilato pale katikati ya uwanja, kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Chezesha mpira, hata kama kuna bonus umepewa nje. Chezesha mpira watu waone wewe ni muamuzi bora. Na wapa pole waamuzi wengi hawawezi kutoboa kwa Afrika kwa sababu mpira wao ni mdogo sana, yani uko chini, hawana viwango.
Ilipofika kipindi cha usajili kila mmoja alijisifu kwa upande wake, lakini kama usajili wa Yanga umeanza umelipa vile, lakini usajili wa Simba kama unasuasua babangu, tatizo nini?
Mimi nikwambie kitu kimoja kwamba usajili bado uko katika wakati ambao kuangalia. Leo hii mnawazungumzia upande wa pili, si Utopolo si nani, kwamba usajili wao umeenda vizuri kwa sababu ya matokeo. Lakini kama wangekuwa wapate matokeo pia hata nyinyi mngesema kwamba usajili waliosajili ni mbovu.
Wewe maliza season yako wewe. Ongea season tu.
Si unanielewa? Kwa hiyo sisi kama tungekuwa tunapata matokeo kila mechi, wewe usingezungumzia usajili wa Simba upo katika utofauti gani.
Huu ni mwandishi wa kitabu. Huu ni mwandishi wa kitabu, mimi namjua, anatunga hadithi. Kwa hiyo hapa tumuache tu na hadithi zake, tutamaliza beti chaji itaisha mwe. Mimi
Bongo Trendy TV.